Ushindani. Na waomba wananchi waje kwa wingi. Leo hapa hakuna supu. Hapa ni kiingilio chako kuingia uwanjani. Lakini habari si kiingilio supu, hapa hakuna bakuli za supu. Hapa lipa kiingilio, ingia Lupaso kwenda kushuhudia burudani. Atakokuwa akajiandaa vizuri siku ya leo, ndio ataenda kupata matunda mazuri baada ya game ikimalizika.
Hali ya hewa vile ambavyo unaiona haiwapi wasiwasi kuona labda mchezo unaweza ukawa mgumu, hasa kwa upande wenu ambao mnaonekana ya kwamba wachezaji wengi hawakuzoea mazingira ya uwanja wa Benjamin William Mkapa kutokana na ugeni wao, hasa hasa katika vipindi vya mvua kama hivi, tofauti na wale ambao tayari walishakuwa katika ligi ya Tanzania sasa ambao wako Young Africans, wakina Mwamba Lusaka na wengineo, kwamba walishazoea kucheza katika mazingira yote katika uwanja wa Mkapa.
Binafsi kwa mchezaji mpira sawa sawa na samaki afundishi kuogelea akiwa baharini. Naamini mvua inanyesha dunia nzima. Mabara yote, hainyeshi Tanzania tu na wala hainyeshi Benjamin Mkapa. Inanyesha viwanja vingi na hao wote wametoka mataifa mbalimbali na kote changamoto za mvua wanakutana nazo, kwa sababu mvua huwezi kuikwepa. Yaani kama kilivyo kifo tu, huwezi kukikimbia, lazima kikupate. Ukitoka hapo ukaenda Ulaya, Israeli atakufuata huko, atachukua roho yako na mwili wako utarudishwa, utazikwa hapo. Kwa hiyo binafsi naamini hii mvua ni ishara njema njema kwetu na ishara mbaya kwa upande wa pili, kwa sababu wanasema msimu huu tumekuja na staili ya sanda. Naamini zile sanda alivaa Mwarabu, lakini na wao pia sanda leo watazivaa.
Ishara mbaya kivipi, Mnandi?
Ishara mbaya kwa sababu wao huwa wanaingiaga na matokeo moja kwa moja, kwa sababu Simba washafungwa mara tatu mfululizo na mpaka sasa wakikuona wanauliza mbona mmekuja wachache mpaka sasa? Tukawauliza haya ni maeneo yenu ya kujidai. Simba maeneo yao kujidai ni yale kule, kwa sababu bado tumegawana hii. Lakini hapa Simba wana kipande kidogo tu ambaye wapo hawa prisoner, ndio kipande chetu ambaye tumeingia mkataba na sisi. Lakini sehemu kubwa ya Simba ni kule kwenye geti la kutokea Keko. Ukienda kule wana Simba unakuta nao wapo kama wote. Wana enjoy sasa, wanasubiri muda ufike ili waingie Benjamin Mkapa. Na mimi nawaomba wao waje kwa wingi zaidi kuliko Simba, kwa sababu kiama kitakachowakuta hapa ni kikubwa. Naamini wataondoka, mwili tutabeba sisi, tutasafirisha na kwenda kupeleka makaburini kwenda kuzika.
Kwa vile ambavyo zimeonekana dabi karibia dabi tatu za msimu jana pamoja na ule wa Ngao ya Hisani katika dimba la Mkapa, imeonekana ya kwamba Simba mambo hayakuwa mazuri. Hii haipi mashaka kuelekea katika mchezo wa leo dhidi ya watani zako?
Haiwezi kutupa mashaka kwa sababu tunatambua msimu uliopita ndio msimu ambao tumepiga home and away, ukiacha msimu wa 2015 2016 pia tulipiga home and away. Lakini ule pale ulikuwa tuna watoto wa under 20 tumewapandisha kutoka timu ya vijana tukawaleta timu kubwa. Maana tulikuwa tuko zofu reali kwenye uchumi. Lakini kwa sasa Simba tuko bora, tuna pesa, lakini tunakuja kupigwa home and away. Lakini tukagundua kwamba hii sababu ya kupigwa home and away, tuna minara pale Msimbazi, tuna maduka, tuna magenge, tukaamua kuviondoa hivyo vitu. Sasa hivi pale havipo. Sasa hivi ukija Msimbazi utapewa chumba cha kulala tu. Utalala asubuhi utaondoka ulipotoka au unapoelekea. Kwa hiyo binafsi sasa hivi pale hakuna minara wala hakuna maduka wala hakuna magenge. Naamini mechi ya Ngao ya Jamii nadhani ulikuwa shuhuda, ulishuhudia. Mechi inaisha tunafungwa goli moja, lakini wao wanalala uwanjani wakiwa wanahema, wanaona mechi ingeisha kabla kuliko kuchelewa mpaka kuisha zile dakika 90. Kwa hiyo wanamaanisha kwamba Simba walikuwa bora kwenye mchezo ule, lakini wao walipata matokeo. Na pale timu ndio kwanza imetoka kwenye mazoezi magumu kule Ismailia Cairo Misri. Lakini leo hii unaona Simba washacheza takriban michezo 9 ya kiushindani na wanamaanisha tayari washaanza kujipata. Naamini leo kitatokea kitu kikubwa sana. Mimi niwaombe tu timu ya wananchi waje kwa nidhamu, lakini wakija kwa dharau, kilichowakuta Horoya, kilichowakuta Jwaneng Galaxy kitawakuta siku ya leo. Naamini hicho leo kitawakuta.
Wanakwambia nyinyi ni wateja zao, yani mechi ya leo wanakuja kununua tena. Wameshazoea kuwafanya kama ambavyo wanawafanya.
Ndio maana nimekwambia waje kwa nidhamu. Wakija kupiga hesabu ni mwembe wao wa uani, watakuja watashangaa. Mwembe sasa hivi una walinzi, mwanzo ulikuwa hauna walinzi. Kama ulivyokuwa uwanja wetu wa Uhuru unaitwa shamba la bibi. Sasa hivi hauitwi tena shamba la bibi. Maana shamba la bibi kila mjukuu atakuja kujivunia, ndio maana halisi ya shamba la bibi. Lakini sasa hivi tuna Benjamin Mkapa. Huwezi kuita tena huu shamba la bibi. Na ndio maana umebadilishwa jina unaitwa uwanja wa Uhuru. Umeona bwana? Kwa hiyo na wao leo waje kwa nidhamu, hakuna mwembe wa uani tena. Leo watakuta mwembe huko sebleni. Kwa hiyo naamini kitakachowakuta hapo kitawashangaza. Mimi ndio maana naomba sasa hizi waje kwa wingi. Yaani waje kama wote, lakini kitakachowakuta hapo sio kitu kidogo. Kwanza tuna kauli ambaye imetufanya sisi tuongeze nguvu ya kujifanya maandalizi kwenye mchezo wa leo. Ile kauli ya kile kisemaji chao cha mchongo. Kile leo tunataka tukionyeshe kwamba sisi hatutaniwi, sisi hatuchezewi. Walileta jeuri Jwaneng Galaxy walivyotupiga zile goli 3. Sawa, kwa moja wakaqualify wao kwenda makundi ya Champions League, wakatutoa hapa hapa nyumbani. Sawa. Msimu unaofuata wakasema washapigwa 5 na watani zao. Kuna nini hapa? Wakaja hapa wakala ngapi? Wakala chuma 6. Kwa hiyo na hawa kauli ya msemaji wao itaenda kuwaponza leo kwenda kuchukua kiama cha mabao hapa. Kija kuja bila nidhamu, hapa wapigi goli moja wala mbili. Hapa watakula kuanzia 6 na kuendelea. Nataka tukaeke rekodi mpya ambayo tumeiweka wenyewe haijavunjwa mpaka leo toka 77. Tunataka leo tukaidhihirishe ile rekodi, tudumishe ile ile au tuivunje, twende kwenye goli 7. Hicho ndo tunachokitaka sisi siku ya leo.
Mpige 7 Young Africa.
Kwani haiwezekani? Ni timu hiyo unaiona wewe ni timu ya kawaida.
Yanga hii.
Yaani ni timu ya kawaida. Kwa hiyo leo mafuadi mabeki. Eti mtu anatabiri mimi nataka niwe top scorer.
Manake si forward hawana. Kama beki anasema mimi nataka niwe top scorer, wewe una forward? Kweli? Una forward kama Baka anataka kuwa top scorer? Si forward una? Kwa hiyo binafsi nikwambie kitu, waje kwa nidhamu. Wakikosa kuja kwa nidhamu, goli 7 hapa zinawahusu. Ndio maana hata mashabiki wao hapa nje wanatamba sana. Mbona Simba hamjafika? Mbona Simba muda bado, game saa 11. Simba wanajiamini, watu wa mpira nao watakuja. Na mimi tunaomba kwa sababu mechi ni ya kwetu, mje kwa wingi, lakini hapa kiingilio cha bure hakuna. Hapa mlipe pesa muingie. Lakini habari ya supu hapa kwetu supu hamna. Hapa ni pesa tu. Supu utaenda kunywa nyumbani kwako.
Msemaji wako anakuambia Yanga timu bora, mnakwenda kucheza na timu bora. Uone kwamba msemaji naye ameshaiona kwamba Yanga ni bora. Inakuwaje wewe unakinzana na kauli ya msemaji wako wa Simba?
Ya, wewe umesema msemaji, hiyo ni mind game. Unajua siku zote ukitaka kumuumiza adui yako, tumia lugha ya upendo. Sawa, ya kumuonesha kama na wewe unamhitaji. Ili kumbe wewe umhitaji, lakini muonyeshe kama unamhitaji. Ili mradi aingie kwenye mfumo apasuke. Kwa hiyo Ahmed Ally ni bonge la semaji. Na ndio maana sisi tumelipa jina lile ni semaji la dunia. Hiyo ni mind game. Kuwapa ile kuwapongeza pongeza ile kilemba cha ukoka kile. Asa ngoja wakanyage hapa. Alafu game ikiisha mtafute Ahmed Ally ataongea maneno yale aliongea awali kabla ya game, ile ndio semaji la dunia. Kwa hiyo naamini leo mimi nawatahadharisha waje kwa nidhamu. Sababu mashabiki wao wanamiminika, wana uhakika huu mwembe wetu wa uani tunaenda kujipopolea. Mimi mpaka half time nina wasiwasi watatuachia huu uwanja kwa sababu kuna siku walisukuma gari hapa. Washalipa viingilio lakini wadiriki kutoka uwanjani kusukuma gari. Hii ligi toka ianze 65 sijawahi kumuona shabiki wa mpira mwenye uelewa uliokuwa sawa sawa amelipa kiingilio chake kwa ajili ya kuangalia mpira. Leo timu imekataa kucheza mechi kisa imesogezwa mbele masaa mawili mbele yenu. Wanasukuma gari na mpaka nyuma huko jeshini. Ile gari kama haina mafuta ilivyosukumwa, kumbe mafuta mule yamo. Kwa hiyo yote ile waliogopa ule mchezo, na muda ule tulikuwa na maveterani. Sasa hizi tuna underground, maveterani hawazidi watatu tu kwenye timu ya Simba. Kwa hiyo naamini leo hapa moto utakayowaka hapa itakuwa tofauti na vita ya Iraki.
Mnandi, unatamani leo kocha Fadlu Davids aanze na kikosi gani hasa kuelekea kikosi ambacho kinaenda kuvaana mtani wake? Unatamani kikosi gani ambacho utakuwa na matumaini makubwa endapo Fadlu Davids akikipanga kwenda kumvaa mtani wako Young Africans?
Fadlu Davids nadhani ni mwalimu wa walimu, sio mwalimu tu. Yule ni mwalimu wa walimu, anajua kikosi chake, kwa sababu mimi naweza nikakipanga hapa, lakini mwisho wa siku yeye yoyote kule mazoezini akimtupia jezi, akimuingiza uwanjani na si atatupa matokeo. Lakini mimi naweza tu kwa mimi mapenzi yangu nitapanga kikosi changu. Golini gorofa letu lile linaitwa gorofa. Gorofa namba 12 ile gorofa lipo posta kule. Yule mwenyewe anamuita Spider. Sawa? Namba ngapi? Namba 2 anaenda Kapombe. Hicho changu. Namba 2 anaenda Kapombe. Kushoto yule yule tena wa miaka yote Zimbwe Junior. Sawa? Namba 4 naamini Brother Kiamza kama hayuko fiti leo ataanza yule Kalabo. Sawa? Chamo ataanza pale. Namba 5 kama kawaida ukuta wa Eliko, Chemaloni Fondo. Namba 6 kama kawaida yake kuna mtoto watu walimulilia sana, wamepeleka barua sehemu mbalimbali, lakini kaambiwa huyu sio wenu, huyu ni mali ya Simba, Yusuf Kagoma. Sawa? 7 SGR Joshua Mutale. 8 kama kawaida Bibla Mavambo Iniesta anasimama pale. Kwenda kwenye namba 9 Ateba ambaye aliahidi kuwafunga na naamini atawafunga. Tukienda kwenye namba 10 Jean Charles Ahoua, Ahuse tumuita Mchina huha. Sawa, namba 11 Kibu Dennis Mkandaji. Kikosi hicho mpaka half time uwanja ashatuachia. Mweupe hakuna mtu, washaondoka. Hasa wanaponaje kwa kikosi kama hicho? Au wana balaa. Kwa hiyo mimi nawaambia wananchi waje kwa tahadhari. Sijaona mchezaji hatari kwao. Dube mpaka leo Katamba hana hata goli moja kwenye ligi kuu. Michezo minne hata goli hana. Chama mpaka sasa hana goli, hana assist. Ewe, huyo top scorer, MVP, kiungo bora, tuzo tatu.
Kuna Dube ambaye ana rekodi ya kuwafunga Simba.
Tuzo tatu.
Dube
Dube alicheza kwenye ngao ya jamii, amegongesha besela, ameshangilia. Nadhani lile ndo litakuwa goli lake pekee la kuifunga Simba msimu huu. Sawa, eh? Anawezekana akipiga mpira nje atakuwa anashangilia tu. Hawezi kuifunga tena Simba. Hakuna ukuta kupitika kirahisi rahisi hivyo. Jiulize, kuna mchezaji watu wa bilioni 4 amekuja pale amesumbua sana, lakini amepata kigoli kimoja tu. Kimoja tu kwa bilioni 4. Dube amenunua pale milioni 2. Yule atusumbue sisi, mchezaji wa kawaida sana. Kwa hiyo nakwambia tukutane pale, utaona kitakachowakuta. Na baada ya game tukutane tena pale, nitakwambia hichi nilichokidhihirisha hapo utakiona pale. Hii mvua inaonyesha ni ishara ya upendo. Na ndio maana nakwambia sisi tunavaa jezi nyekundu na nyeupe. Hii ni ishara ya upendo. Wewe ushakuona sikukuu ya wapendanao kuna kijani na njano? Kwenye sikukuu ya wapendanao ushaona rangi ya kijani na njano? Wapendanao ni nyekundu na nyeupe. Pamoja wanaiona nyekundu ni rangi ya danger. Danger itakuwa danger pale inapotokea ajali. Ukijikata lazima itoke damu nyekundu, hiyo ndio itaitwa danger. Lakini ukivaa je rangi nyekundu sio danger. Umeona bwana?
anakwambia hii mvua, anakwambia Simba wachawi.
Hayo ni maneno yao, lakini ushawahi kuona Simba wanakwepa geti kuu pale? Lakini wao leo taarifa tulizokuwa nazo, leo wanakuja na baiskeli. Taarifa tulizokuwa nazo, sisi hawa tuna wa Google. Hawa sisi tuna wa Google tunawaona. Leo wanakuja na baiskeli. Sasa tunawaambia hizo baiskeli 9. Leo waje na parachuti.
Kama walivyombebesha parachuchi Harmonize. Harmonize si alipita pale akataka kuteuka kiuno pale. Kashuka sio uzoefu wake, kaanguka vibaya akataka kuteuka kiuno pale. Kwa sababu amemuiga Simba ameshuka na helikopta, wao wamekuja na parachuti. Sasa leo waje na parachuti, waje na nini, lakini pale wakigusa pichi leo wanaumia. Leo wakigusa pichi wanaumia. Sisi hatuwezi kuwaacha. Hatuwezi kuingia kwenye rekodi ya kufungwa mara 4 mfululizo na vitimu vya kawaida hii. Hii timu ya kawaida sana hii. Yaani sawa na Celta Vigo. Anankazia Barcelona lakini kitoka hapo anagombania kushuka daraja. Sasa hiyo timu ni timu ya kawaida. Leo tupo kwenye namba 7 barani Afrika. Wewe namba 13. Upo kwenye kundi poti namba 2 na hivi kundi lako tarehe ishapangwa. Eti wewe uko namba 2, mkubwa wako Mazembe. Wakati Mazembe kwendu sisi anasubiri. Leo wewe ndio mkubwa wako kwenye kundi. Afu sisi akatusumbua huyo mtu siku ya leo. Sasa tunamnyoosha hapo. Mimi nakwambia mzee Mpili leo atamtafutia sehemu. Leo mapema mzee Mpili atamtafutia sehemu kwenda kumficha. Sababu katamba sana, lakini mimi nawaambia hapa leo ndo tutajua kile kipele wanachotaka kuikuna Simba, watatuonyesha kiko maeneo gani pale gorofani pale Kariakoo. Wao watatuonyesha.
Bwana, shukrani.
Asante, niwatakie majukumu mema.